قال رحمه الله تعالى: الحديث السابع عشر. عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم.
Naam, alhadithu السابع عشر، hadithi ya 17, عن أبي يعلى شداد ابن أوس رضي الله عنه، imepokewa kutoka kwa Abu Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallama qal, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama amesema, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Allah amewajibisha kutenda wema katika kila kitu. Inna Allah kataba al-ihsana, hakika Allah amewajibisha kutenda wema. Hapa kataba kwa maana ya aujaba, wakatabna alaihim fiha ay wa aujabna alaihim fiha, kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut ay aujaba alaykum idha hadara ahadakum al-maut, kutiba alaykum as-siyam ay aujaba alaykum as-siyam. Sawa. Wa inna Allah kataba ala kulli shay, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Allah amewajibisha kutenda wema katika kila kitu, ukifanyia wema. Kwa sababu neno kataba inda al-usuliyin min al-alfadh allati yustafadu biha al-wujub. Sawa. Fa idha qataltum, mtakapoua. Fa idha qataltum, mtakapoua, kwa maana mtakapoamua kuchinja, fa ahsinu alqitla, fanyeni vizuri kipambo cha kuua. Alqitla na adhibha inasoma bilkasr, ay alhay'a, wal maana ahsinu hay'ata adh-dhabhi, fanyeni vizuri kile kipambo cha kuchinja, wa hay'ata alqatli, na kipambo cha kuua. Kwa alhadithu yadullu ala al-isra'i fi izhaqi an-nufus, hadithi inafahamisha juu ya kufanya haraka katika kuzitoa roho, allati yubahu izhaquha, ambazo kumebihishwa kuzitoa roho, kuzitoa kwake, ala ashali alwujuhi, katika njia iliyo nyepesi zaidi. Mfahamu? Kwa hiyo fa idha qataltum, mtakapoua, fa ahsinu alqitla. Kuna ismu marra, kuna ismu hay'a, nadhani mnafahamu katika ukisoma katika nahwu na katika sarf. Hii ni ismu hay'a, alqitla katika wizani wa fi'la, qitla wizani wa fi'la. Fa ahsinu alqitla, fanyeni vizuri kipambo cha kuua. Wa idha dhabhtum, na mtakapochinja, fa ahsinu dhibha, fa ahsinu dhibha, fanyeni vizuri kipambo cha kuchinja. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na akinoe mmoja wenu kisu chake. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na akinoe mmoja wenu kisu chake, kisu chake kuna makali ili uchinje vizuri. Waliyurih dhabihatahu, na amstareheshe, akistareheshe kichinjwa chake, na amstareheshe mnyama wake, yule mnyama anemchinja amstareheshe, asimuadhibu. Mfahamu? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akataza nuhba wal muthla, kwa yule kwa mtu anayeuawa, ila atakapokuwa ni katika njia ya kisasi. Kuna Myahudi mmoja siku moja alimuua mwanamke, alimuua mtu mwanamke wa Kiislamu, ikawa bado roho iko, anakata roho, watu wakawa muuliza, ni nani amekuua wewe? Fulani. Atajua fulani, kimya. Fulani, fulani qatalak, mpaka alipotajiwa Myahudi mmoja katika mara tatu, fulanun qatalak, akaishiria kichwa chake kwamba ndiyo, na yeye akaletwa akabondwa baina ya mawe mawili na mpaka akafa. Kwa hiyo ihsanu katika kitla ni mtu kuuawa, yani ikiwa mtu amemuua mwenzake na yeye kuuawa kwa mfano wa vile alivyomuua mwenzake, na hii ndio ainul adli wal insaf wal hurumatu Qisas. Haya, rawahu Muslim, ameipokea hadithi hii al-Imam Muslim. Hadithi hii inafahamisha juu ya rahma na shafaka kwa wanyama na Uislamu kwamba ni dini ambayo inachunga haki za wanyama, haki za watu, haki za binadamu. Kwa watu watakiwa wazichunge haki hizo kwa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu kuangalia ihsan katika haki za wazazi, ihsani katika haki ya waumini, ihsani katika haki mpaka ya mausat, ihsani katika haki ya maulama, ihsani katika haki ya watawala, ihsani katika haki za kafiri. Watu watakiwa wote wapewe haki zao, fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Naam, iqra.